Mimi nafikiri Bilombe wanajiandaa, kwa maana niseme kwa mechi ngapi hizi, mbili au tatu, niko nampiga kwa kila mechi na wanaandaa. Alafu mimi mwenyewe naandaa dhidi ya pale ambapo nilipokuwa naandaa. Ina maana bado nimeboresha, tena nimezidi kuboresha kikosi changu. Kikosi changu kipo imara na imani nitawapiga goli na pointi tatu ni lazima nije nazo.
Abedi TV, jicho la nyumbani. Yap. Ndugu mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Niko maeneo ya CD3 Ghetto Boys kwenye uwanja wao, wanaupiga mwingi sana kwa ajili ya maandalizi ya mechi mtanangi mkubwa utakaofanyika Jumapili. Yaani itakuwa mtoto atume dukani. Niko na kiongozi hapa, atatuelekeza, atatuambia mengi zaidi kuhusiana na maandalizi wao na GH Bilombe, namna gani wanaandaa. Je, kuna uhakika wa kuifunga Bilombe au namna gani, wamejiandaa namna gani? Tutajua mengi sana. Niko na mwamba hapa. Brother, mambo vipi?
Fresh.
Heri.
Poa poa.
Majina?
Mimi kwa majina naitwa Mpenda Ngalula, msemaji mkuu wa timu ya CD3 Ghetto Boys Bar.
Msemaji mkuu wa Ghetto Boys, yani speaker wa Ghetto Boys. Brother, vipi maandalizi yenu yakoje kuhusiana na mtanange ambao tunaandaa hapa Jumapili?
Bila shaka mechi yangu ya Bilombe na gisi na kikosi changu gisi kilivyo, nafikiri mechi itakuwa iko fresh. Mechi itakuwa iko fresh na matumaini kuwa pointi tatu ni lazima nirudi nazo nyumbani.
Mara ya mwisho kabisa nyinyi kutana na Bilombe, mmempiga Bilombe. Je, ile taswira ndio mtakayoenda nayo? Kwa sababu Bilombe nayo sasa hivi itakuwa amejiandaa, kwa sababu mmemfunga kwenye mechi ya mwisho kabisa kukutana naye. Mechi ya mwisho mlikutana naye lakini mkawafunga. Nao sasa hivi wamejiandaa ipasavyo, wasirudie tena makosa. Vipi unafikiri maandalizi yako yatakuwa namna gani kuhusiana na Bilombe?
Mimi nafikiri Bilombe wanajiandaa, kwa maana niseme kwa mechi ngapi hizi, mbili au tatu, niko nampiga kwa kila mechi na wanaandaa. Alafu mimi mwenyewe naandaa dhidi ya pale ambapo nilipokuwa naandaa. Ina maana bado nimeboresha, tena nimezidi kuboresha kikosi changu. Kikosi changu kipo imara na imani nitawapiga goli na pointi tatu ni lazima nije nazo. Wenyewe waandae na mimi huku naandaa kwa sababu ya kufenyeje, ya kuwafunga. Ni lazima mimi niwafunge mechi ya Jumapili nije na pointi tatu.
Hivi msemaji wa timu, kikosi chako umewekeza nguvu sehemu gani? Wapi uliona kuna mapungufu, pamoja kwamba ligi iliyoisha hapa ya Kasako hamkufanya vizuri, mlifika mpaka hadi nusu fainali lakini hamkufanya vizuri kufuzu fainali. Unafikiri ni kipi ambacho umeongeza nguvu kwenye timu yako?
Kwanza kwenye mechi kwenye ligi ambayo tumeiacha hapa ya Kasako, sijui ya Kasako. Nafikiri mimi ndio nilikuwa mshindi wa tatu. Kuna mabadiliko niliyaona kwenye ligi na pale palipokuwa kuna makosa makosa kuhusu wachezaji wangu, nafikiri nimejiboresha zaidi ya pale. Nimeongeza kikosi, nimeongeza mashambulizi, kila idara wachezaji wangu wote wapo, wale ambao walikuwa hawapo sasa hivi wapo na wapo imara. Wale ambao walikuwa majeruhi sasa hivi wapo vizuri, maana tunaandaa nao mazoezi kawaida. Nafikiri mechi ya Jumapili itakuwa vizuri, maana kikosi kipo dabu zaidi ya pale.
Na vipi tukiangalia kwenye pool hii, pool yenu ndo pool A, group A ndo group ambayo na timu gogo tena ina ushindani mkubwa sana kwenye pool hiyo. Sasa unafikiri itakuwa namna gani kwenye hapo? Mko na Abeye lakini pia mko na ABN Simba na Jeshi Bilombe. Unafikiri utatoboa hapo kabisa?
Kwanza niseme kwenye pule yangu kweli ni pule ambapo, au niseme ni kundi ambapo kuna timu ambazo zina majina na ni timu ambazo zipo imara. Pia naamini mimi mwenyewe ni timu kubwa na jina, alafu mimi niko vizuri, ni lazima nitatoboa. Hapo Jumapili nitakuwa na mtanange dhidi ya Bilombe. Nitabaki na mechi mimi na Abetrwa. Nafikiri mechi zote hizo ni mechi ngumu, ila mimi na imani kuwa zote mimi nitacheza vizuri tu na nitakuwa na pointi nzuri hapo kwenye hizo timu. Ni lazima tu hapo nitoke na pointi tatu kwa kati ya hizo timu mbili, ni lazima, lakini ya Jumapili ni lazima kwanza nije kwanza na pointi tatu. Hicho nimeshalalisha, hicho nimeshatengeneza mapema sana. Yeah.
Na vipi Ukiangalia kwenye mechi ambayo mlioifanya hapa ilikuwa mechi gani? Na ABM mlicheza na ABM katoka sare. Ukiangalia Bilombe na AB3 itoka sare. Yaani mpaka sasa hivi kwenye pool yenu hakuja kuwa ambaye kuna pointi nyingi. Nyote mna pointi moja moja. Vipi unaona kuna urahisi fulani hivi kwenye pool yenu hiyo?
Yes, mimi nauona maana mechi yangu ya mimi na ABN ilikuwa ni mechi ya kwanza na nilikuwa sijajiandaa vizuri, na ndio maana nilitoa ile sare, maana kikosi changu kilikuwa bado hakijajisuka vizuri. Ukiangalia kuna wachezaji baadhi walikuwa wapo na wengine walikuwemo, lakini walikuwa wako kwenye system, maana kwanza ulikuwa uhaba wa mazoezi, nilikuwa toka nitoke kwenye ligi ya Kasako nilikuwa sijapiga mazoezi, alafu sasa hivi nimeshaingiza wachezaji kwenye system ya ligi. Kwa hiyo naamini mechi ya Jumapili mimi na Bilombe lazima mimi nitavuna hizo pointi tatu. Na ndio maana mechi ya ile mimi na ABN Simba tulitoa sare, tulisare kwa sababu ya kutokuwa na mazoezi. Ila mechi ya pili ya dhidi ya Ghetto Boys dhidi na Bilombe, Jash ya Bilombe, lazima mimi nitoboe. Yaani nalalisha tu, naambia watu waje uwanjani, waje kuona jinsi nitakavyocheza mpira. Mpaka wataona Ghetto Boys kumbe ipo. Yeah.
Ya tukiangalia pamoja na kwamba unasema kwamba una uhakika wa kufunga Josh Bilombe. Ukiangalia kwenye ligi ambazo zimeisha, ni kweli una performance nzuri, pamoja kwamba kuna baadhi ya ligi hapo nyuma, kwa hizo ligi nne ambazo zimeisha hapo za Kasako, ulikuwa na performance nzuri kabisa, unafika mpaka hatua nusu finali. Ile kufika finali ndio ulikuwa na kuna nyingine ligi ulifika hadi finali. Ya ile ligi ulichukua kombe vipi?
Nafikiri kuna ligi ambayo nilifika finali. Ilikuwa ligi ya JRS nafikiri. Ndio nilichukua kombe. Hizi zingine nilikuwa naishia huku kwenye mzunguko, kwenye 8, kwenye 16 natoka kwenye ligi. Ila sasa hivi kwenye hizi ligi mbili hapa nafikiri niko vizuri. Ni lazima nitoke na kombe. Maana naamini kamati yangu, naamini kikosi changu, tuko vizuri pamoja na udhamini wangu tuko vizuri. Ya, tuko vizuri kwenye ligi hii. Lazima kwanza tuchomoke na kombe hii, ambapo nitakuwa nahakikisha kwenye timu ya Ghetto Boys na kombe mbili. Hii hapa ni ya kwangu.
Ya, tokea uwe kiongozi kwenye stafu ya Ghetto Boys, hivi una kombe ngapi kama wewe?
Toka niwe kiongozi, maana ligi ya kwanza ile nilikuwa kiongozi, nilichukua kombe ya JRS. Tukawa tumechukua ile kombe. Ligi iliyofuatia tukawa tumeanguka. Mpaka sasa hivi mimi nipo kiongozi na nitazidi kuwa kiongozi hapa. Na nataka kwenye uongozi wangu angalau mpaka pale ambapo nitakapotokea kwenye uongozi nihakikishe timu yangu nimeweka sehemu salama. Sehemu salama ni ipi? Na maana iwe na vikombe. Na mimi nisabiki kwenye mula wangu. Nimetoka na kombe zangu mbili tatu ziko hapo, maana itakuwa nani kesho kutwa nitaulizwa, bana, kwenye uongozi wako ulifanya nini? Nitaambia kwamba niliacha kombe. Ambao watakaokuja kunikomboa na wenyewe watakuwa wananiuliza na watakuwa wanasema eti kwamba mwenzako alikuwa hapa, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya hivi. Mengi tu nayafanya kwenye timu yangu. Mambo mengi nayafanya kwenye timu yangu. Kwa hiyo nafikiria niko vizuri, niko vizuri sana kabisa.
Ya, na tukiangalia kabisa kwenye pool yenu ulivyosema kwamba uko vizuri na utatoboa kwenye pool yenu. Sasa hivi kuna unabaki na mechi ya hiyo ya Bilombe Jumapili, lakini pia na AB3 AB. Hiyo mechi ya AB3 AB ninyi ni mahasimu. Ni mahasimu kabisa. Tukiangalia mechi zenu hizo hazina utoto utoto. Ni mechi kabisa, ni mechi ambazo watu wanajiandaa ipasavyo ili kuonekane mshindi. Na kweli kwenye pool hii mmekumbana tena na AB. Vipi unafikiri ni namna gani utafanya na AB?
Abe, mimi nafikiri mechi ya mimi na Abe itakuwa ni mechi nzuri sana. Labda tu watu waache ule uzoea kusema kwamba CD3 na Abe labda ni ndugu. Kweli sisi ni ndugu, lakini kwenye mechi yangu mimi na Abe, maana nafikiri mechi ngapi mbili hizo ambazo tumecheza hapo amenipiga na tulikuwa tumeweka ule undugu, lakini sasa hivi baada ya mimi kuja kugundua kuna kitu fulani ambapo kinachezeka chezeka hapo, kile kitu nimeshakitengeneza, na sasa hivi nafikiri mechi yangu mimi na Abe itakuwa mechi ngumu sana. Itakuwa iko dabi. Mimi ni lazima kwanza nimtoe kwanza, Nimtoe kwanza ile rekodi moja kwanza, alafu atabaki tena anadai hiyo nyingine moja. Naamini kwenye mechi yangu mimi na Abetro ni lazima tena nitapiga goli lingine. Nitampiga Abetro. Yes. Ila japokuwa wenyewe wanaandaa kwa sababu tucheze nao na sisi tunaandaa tucheze nao. Kwa hiyo mechi itakuwa nzuri, lakini mimi na imani nitampiga maana najua kikosi changu jinsi kilivyo. Yes.
Na vipi tukiangalia kwenye mfumo mzima wa ligi isha nusu fainali, na sasa hivi tumeanza tena ligi ya watoto wadogo Cup, na ukiangalia kiukweli mashabiki wako walikuwa vizuri kwa sababu hawakuweka vurugu kabisa. Vipi kwenye ligi umejiandaaje kuhusiana na staff ya mashabiki yako kwa ile vurugu vurugu, mshike mshike, refa anaweza akapeta au akakosea wakakuwa na jazba. Vipi umeandaaje mashabiki wako kuhusiana na hilo?
Ndio, mimi nafikiri uongozi wangu uko vizuri sana. Maana sasa hivi nina uongozi ambao una kidogo na uelewa na unataka mabadiliko. Maana baada ya kutoka tu kwenye ligi hii kupata ushindi wa tatu, tulikaa chini na mashabiki, tukawa tumeweka tena stafu ya mashabiki kuhusu zile kelele kelele za mashabiki. Niseme kwenye upande wa mashabiki kuko vizuri, maana wenyewe sasa hivi wana kamati yao. Yaani yoyote yule ambaye anajua ni mshabiki wa timu ya Ghetto Boys kwanza sasa hivi ana kitambulisho, anajulikana, utaona mpirani na vitambulisho vyao shingoni, ambavyo nafikiri sasa hivi ukiangalia kwenye magrupu ya huku kwetu kambini utavikuta wameviweka mle kwenye makundi. Hivyo basi niseme kwenye staff ya mashabiki, yani kote kule nafikiri ni fresh fresh, maana kuna kamati. Nafikiri yoyote yule ambaye anaweza akajitokeza kwa sababu ya swala la kelele kwenye timu ya Ghetto Boys, sifikiri kuwa anaweza akatoboa kwenye upande wa kelele, maana pande zote nimeshazitengeneza. Kuhusu mashabiki wangu wote wako vizuri, na swala za kelele kelele sisi waga hatunaga kabisa.
Tukiangalia kabisa kwenye ligi ambayo ilisha hapa ya Kasako Cup, aliyechukua tuzo ya kocha bora alikuwa kocha wa CD3. Unafikiria ataichukua tena kwa msimu huu?
Namwamini kocha, maana ni kawaida yake, maana sio tunzo yake ya kwanza, maana wewe nafikiri ndio kocha mkuu hapa kambini. Na anajua sana kocha wangu, na nafikiri tena hapa akifika huko lazima atachukua tena ukocha bora, na imani atafika tu kuchukua hiyo kombe tena ya kocha bora, tunzo yake ataipata, maana ni kocha mkubwa sana hapa kwetu kambini.
Vipi unawaambiaje mashabiki wako kwanza wa CD3 Ghetto Boys, lakini pia na watazamaji wa football hapa kambini Nyarugusu?
Mimi cha kuwaambia niseme kwamba kwanza twende mpirani tukaangalie mpira wetu, utakuwa mpira tulivu sana na tutaonyesha vipaji vyetu. Kwa hiyo niseme tu wa mashabiki wangu wa Ghetto Boys, twende mpirani tukaone mpira wetu, tukaone timu yetu, tusupport timu yetu ya CD3 Ghetto Boys bao. Hivyo hivyo nitake tu niwaambie wafuatiliaji wa mpira hapa kambini kwetu, twende mpirani tukaone vijana wetu wanavyolisakata na tuwape support kwa hichi ambacho wanaenda kukicheza, maana wanatuweka kwenye hali nzuri. Wanatuweka kwenye hali nzuri, natakiwa tuwe tunaenda mpirani tuwasupport, ila zile kelele kelele ndio zipungue.
Neno moja basi kwa kampuni ya Abedi TV.
Niseme Abedi TV, Mungu awatangulie, na tumeshukuru Ghetto Boys kama Ghetto Boys kwa kuja kututembelea siku ya leo. Mungu tu awatangulie kwenye kazi zenu. Na tuzidi kusapoti Abedi TV, jicho la nyumbani. Nafikiri ni TV kubwa sana hapa kwetu. Yes, Mungu akutangulie.
Asante sana mtazamaji wa Abedi TV, jicho la nyumbani. Nilikuwa na kiongozi kabisa, spika wa Ghetto Boys, anaupiga mwingi sana kwenye uongozi wake, anafanya vizuri sana. Ni mengi sana ambayo ameshayafanya kwenye timu ya Ghetto Boys. Anakwambia kwenye uongozi wake ni kwamba atafanya vizuri hadi aache historia kwenye timu ya Ghetto Boys. Na Ghetto Boys sasa hivi amejipanga vizuri, wanatarajia kuchukua kombe ya hii ligi ya watoto wadogo Cup. Lazima waichukue kama gisi kiongozi alivyosema, spika wa Ghetto Boys. Brother, nikushukuru sana kwa muda wako.
Asante sana.
Mwingine usitubanie bwana.
Tupo nyenye njooni. Potini awe anafika huku Potini. Ndio namzoea sana.
Putin tutamleta. Wakati mwingine tutamleta Putin asikimbia. Tutamleta mara tu nyingine. Abedi TV, jicho la nyumbani.
Abedi TV, jicho la nyumbani.